Kile ambacho ulizungumza juzi wakati ukichangia bajeti hii ya waziri mkuu, pengine inaashiria kwamba tayari ndio ushatoka mazima kule kwenye kile chama ambacho chenyewe kitashiriki uchaguzi.
Huo ni mtizamo wako. Mimi mtizamo wangu bado sijatoka, bado nipo na nitaendelea kuwepo mpaka pale ambapo nitasema vinginevyo. Yeah.
Lakini imeonekana juzi ni kama umeisagia kunguni hivi kile chama.
Sasa ukitafsiri kukosoa mtizamo hafifu wa chama ni kusaga kunguni, ndio tunasema watu wanapenda kusikia yale wanayopenda kuyasikia, hawataki kusikia mawazo tofauti. Ukweli ni kwamba kilichofanywa na chama changu ni kinyume kwanza na katiba, ni kinyume na sheria za nchi, na sisi kile sio kikundi cha watu ambao tunatengeneza uasi au tunataka kuvunja sheria za nchi. Sisi ni chama cha upinzani ambacho kazi yetu ni kutoa mawazo mbadala kwa serikali ili tuweze kusukuma gurudumu la maendeleo. Sio kikundi cha kutunga au kutengeneza mambo ambayo yana kinyume na nchi na serikali. Kwa hiyo alichokifanya serikali yangu, alichokifanya mwenyekiti Lissu ni kinyume na sheria za nchi. Na mimi siwezi kukiunga mkono kiukweli. Yeah.
Sawa, watu wanaona kama hakutakuwa na upinzani mkubwa kwenye uchaguzi huu ambao tunatarajia kuwepo hapo mbeleni, kwa sababu tu Chama cha Demokrasia na Maendeleo chenyewe hakipo kwenye huo mchakato wa uchaguzi kwa sababu hakikusaini maadili, ile fomu ya maadili. Unafikiri kweli upinzani hautakuwepo?
Nadhani jambo moja kubwa na zuri ambalo Chadema ilikuwa inakifanya kwa wanachama wake ni kuwajengea uwezo binafsi. Wanachama wengi au wagombea wengi wa 2015, 2020, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, chama kilinijengea uwezo wa kuweza kusimama mimi kama Salome, na afu baadaye ndio chama kinakuja kunipa backup.
Okay.
Na mara zote sisi hatuna yani ndani ya Chadema chaguzi zote ndogo, kwa mfano kutoka 2015 kwenda 2020 zilizotokea Shinyanga, mimi ndio nilikuwa mkuu wa operation za shughuli za uchaguzi katika eneo langu la Shinyanga. Vivyo hivyo kwenye maeneo mengine, wale wanaoitwa G55, yani huwezi ku underestimate, ni watu ambao chama kimewajengea uwezo, hata wakigombea kupitia chama gani, alimradi chama hicho kinaendana na mtizamo ambao wananchi wanataka kwa wakati huo. Upinzani lazima utakuwepo na ushindani lazima utakuwepo. Kwa hiyo kudhani kwamba wana ule msemo kwamba wacha waende Chadema ni kubwa kuliko mtu, ni kweli, lakini sio kwa kundi kubwa ambalo linatoka kwa namna, lazima kutatokea mtikisiko. Lakini mimi nasema nguvu ya wanachama bado ni kubwa sana na uwezo wa kuchallenge bado ni mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nawatia moyo wale wote ambao wanadhani wanaweza kugombea kupitia chama chochote ili tuweze kupata uwakilishi bungeni, yani waende wakagombee, sababu mwisho wa siku popote wanapodhani kwamba inawasaidia kuingia bungeni waende wakagombee.
Popote.
Kikubwa falsafa yake ieleweke vizuri kwamba wewe fulani unasimamia nini katika swala hili la kampeni na ilani yako inasemaje. Hilo ndo la muhimu.
Kitu ambacho wewe unakiaminia kwamba kutokana na uwezo wako kujenga hoja na vile ambavyo unachangia na vile ambavyo unakubalika, inaashiria kwamba ndicho ambacho kitakufanya pia kurejea tena hapa bungeni,
100%. Yani mimi sina wasiwasi na uwezo wangu. Yaani uwezo wangu wa kujenga hoja au uwezo wangu wa kuishawishi serikali kwamba ichukue jambo langu ilichukue kama sehemu ya maendeleo, hilo sina wasiwasi.
hata usipokuwepo Chadema.
Mimi sijasema hivyo, ila nilichosema ni kwamba nitakaa kwenye chama ambacho kinazingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu za nchi. Tofauti na hapo, mimi siwezi kuingia kwenye kikundi ambacho kinahamasisha uvunjifu wa sheria. Nilisema hata bungeni, sisi wa Tanzania tunajivunia amani tulionayo. Lakini ukienda kuzungumza na watu ambao walikimbia kutoka Rwanda na Burundi, maafa wanayopata watu wa Kongo, machafuko yaliyoko Somalia, ukaona namna ambavyo wanawake na watoto wanaathiriwa na issues hizi zinazosababishwa na mambo ya kisiasa, yani wewe mwenyewe utajua kabisa kwamba kuna umuhimu wa kulinda amani ya nchi kwa wivu mkubwa sana.